Wote tukafikiri, tupropose, tuamue, tutekeleze kwa ajili ya Watanzania. Amesema makamu wa rais una kazi tatu kubwa. Moja, kuangalia changamoto na fursa. Sasa zile changamoto zetu Tanzania na fursa zilizopo zikaangaliwe vizuri. Nataka niseme vizuri ili suala la fursa na watu wanavyozitumia. Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue. Wenzetu kwa kuona malumbano yetu, mmeona wamejump, wamekwenda kule kule, na lile lile jumba lililowekwa bendera ya Tanzania limewekwa bendera ya jirani. Sasa Tanzania tumeuza, wale jirani wamekimbilia kule kufanya nini? Na siku ambayo bunge letu hapa lilisema kwamba ni ruhusa bandari iendeshwe serikali na private sector, siku ya pili wenzetu wakasema nyinyi moja, sisi zote zilizoko huku ziende private sector, na wakakimbia kule kwenda kuwahi nafasi. Kama wana wanalumbana, njoni huku. Sasa muone jinsi fursa zinavyokuja na kukimbia haraka haraka, na jinsi wengine wanavyoweza kuzitumia haraka haraka. Nisema nitoe tu mfano huo kuona changamoto na jinsi ya kupata fursa kuzitumia na kuzifanya zisiponyoke. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pia amezungumzia swala la kubadilisha mwelekeo wa nchi. Hapa pana kazi kubwa kweli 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 kweli, lakini waombe kwenye nia safi na kwenye nia ya kujenga nchi yetu, msiogope kuja na mawazo ya kubadilisha mwelekeo wa nchi, sababu kila mabadiliko yana ugumu wake. Hakuna mabadiliko marahisi. Watu wamezoea kushoto, kuambia geuka kulia, watalalamika. Kulia ubavu unaniuma, kulia mkono huu sijazoea, mpaka atazoea. Kwa msiogope kuja na mabadiliko wa mwelekeo wa nchi yetu. Katika suala la planning, mara nyingi nguvu kubwa inaelekezwa kwenye financial resources. Lakini kuna suala ambalo Tanzania hatujafanya vizuri sana kwenye development of human resource. Ipo kwenye mipango yetu, ipo kwenye vision iliyopita, iko kwenye miaka mitatu ambayo tunaendeleza sasa hivi, lakini hatujaipa nguvu sana. Kwa naomba mkafikirie pia development ya human resource yetu ya Tanzania katika mwelekeo unaokuja wa dunia, ma ICT, ma AI, madude gani hayo yote, human resource yetu tunaielekezaje? Ni vizuri kwamba saizi hata Wizara ya Elimu wanabadilisha curriculum, mitaala, ili kutoa mwelekeo mwingine kwa human resource yetu ya Tanzania. Nendeni kaisomeni na mwelekeo gani, na kama planning mna plan nini kuwafikisha Wizara ya Elimu kule wanakoelekea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina hayo, si mengi, machache, lakini niwatakie kazi njema, na niseme kwamba katibu mkuu yuko hapa, nilimteua mapema na nikamtaka aanze kujipanga. Sasa now that wizara imeshatimia, nadhani katibu mkuu already atakuwa ana vitu alishaviweka. Kwa ni kwenda na kuchanganya sasa zile mosaic sectors ambazo zinafanya wizara hiyo, mwende mkazichanganye kiwe kitu kimoja kinachokwenda vizuri. Nadhani katibu mkuu alishafanya kazi nzuri, na niwaombee kila laheri, mwende mkafanikiwe, jicho letu liko kwenu. Kitila, una mzigo mkubwa sasa. Kwa kiasi nimeshusha mimi kwangu, nimekutwika wewe. Sababu ya kuambua mama huyu atambua Kitila huyu. Kwa hiyo get ready for that. Asanteni sana.
Asante sana.